Wakati Esther anaenda kuolewa kwa mfalme Ahasuero, alijua ameenda kwenye ndoa, kama ambavyo wewe unaona siwezi kumkwaza mume wangu. Unajua mume wangu ameniamini sana. Unajua mke wangu ndio kila kitu kwangu, bila yeye mama kusema mimi siwezi kufanya lolote. Yaani unafikiri kwamba Mungu naye ana ajenda za kishenzi kama hizo. Sasa Esther alipofika kwa mfalme Ahasuero akajua hivi, mimi ni yatima, sasa nimelamba dume. Yaani unajua Esther alikuwa ni yatima. Alikuwa ni yatima. Sasa kupitia ule uyatima, baba yake alifariki, mama yake alifariki. Kwa hiyo Mordekai mjomba wake akamchukua, akaishi naye kwake. Wakati wanakuja kuhusuliwa Wayahudi kupelekwa utumwani, Mordekai naye akabebwa na mpwa wake. Wakaenda wakapelekwa Shushani ngomeni, watumwa wote walikuwa wanaishi huko. Kwa hiyo walikuwa utumwani. Sasa kule ikatokea mke aliyekuwa mke wa mfalme Ahasuero akakorofisha. Aliyempelekea kukorofisha ni Mungu, ila yeye hakujua kama ni Mungu kampelekea kukorofisha.
Okay.
Ndipo ikatangazwa mbiu ili Esther apate kuolewa. Esther katika ile mbiu, kwa ufupi tu, ukiingia kitabu cha Esther utakisoma. Kwa ufupi, Esther akapata kibali cha kuolewa, akawashinda wengine wote.
Wote.
Alipoolewa akaanza kujipamba. Wakati mwanzo, wakati wanafanya kampeni ya kuolewa hakujipambaga. Alipoolewa tu akaenda kwenye dressing table. Kama ambavyo wewe wakati mume wako anakuoa haukuwa hivyo, ila tu ulipoolewa ukaanza kuwa hivyo. Sasa Mordekai akampelekea barua ya hatari kwamba Wayahudi wa karibu na kuuawa na kupotea kabisa na kuangamizwa, hata mbegu yao isiwepo. Na mpango uliojulikana kwa siri ni huu. Kama ambavyo leo Freemason wamekuja na mpango na mpinga Kristo kuwakamata wana wa Mungu, ambapo Yesu ameshatoa tahadhari katika dhiki hizo, yamkini hata wateule kama zisingefupizwa wateule wasingeliokolewa.
Sawa. Wasingeokolewa.
Kwa hiyo sasa leo ufalme unaotaka kuangamiza wana wa Mungu ambao ni Wayahudi, ambao ni kanisa la leo, ni mpinga Kristo, ambapo mawakala wake ni Freemason na Illuminati, na wana mabalozi wao ambao ni maaskofu na wachungaji, yaani madhehebu na madini.
Pinga Kristo. Sawa.
Hayo ndio, au ndio mawakala, mabalozi wa kukusajili wewe, unasajiliwa. Ndio maana ibada zako zote ni mahitaji yako. Yaani wewe ibada zako zote ni shida ulizonazo, ndio ibada zako. Hata ukifunga na kuomba unafungia shida. Amfungi siku hii ya leo ili kusikiliza sauti zenu juu kwa Mungu.
Sauti zenu juu kwa Mungu.
Mnafunga ili kushindana kujenga nyumba. Mnafunga ili kushindana kupata kazi na kuajiriwa. Unafunga ili adui yako apigwe upate cheo kikubwa. Yaani unaona shida yako hiyo. Wakati wakina Danieli walipewa cheo kwa kushinda miungu iliyokuwa imeinuka juu ya Mungu waliokuwa wanamwabudu, ndipo wakawa wakubwa. Hawakuwa wakubwa kwa sababu walifunga ili adui zao wapigwe ili wao wawe wakubwa. Unaona kosa yako wewe ulivyo na tofauti na sisi tulivyo tofauti na wewe, na kuonyesha tu kidogo. Sasa Esther na yeye akatangaziwa kama ambavyo kanisa la leo limetangaziwa kuuawa. Maana yake tumepita kwenye redio nyingi, kila redio unaambiwa hii imechukuliwa na hii imechukuliwa na mhubiri fulani. Yaani redio zote zimekamatwa, zote na mfumo, zote zimekamatwa na Freemason. Kwa hiyo tunapowaambia mpate kuelewa. Sasa tunaposema wana wa Mungu mlioko Shushani ngomeni, fungeni na kuomba kwa ajili ya Mwalimu Tengwa na timu alionayo, na myabebe maudhui ya kazi yake, na mlibebe kusudi la Mungu, alafu mimi niende kinyume cha sheria ili nipate kuipindua mifumo ya duniani. Ninyi mnaniletea mifumo tena ya kisheria ambayo ninyi eti ni waombaji, mnanisimamishia tena mimi mifumo yenu. Yaani mnaniletea tena mifumo yenu. Unajua mimi nimeajiriwa, unajua mimi nimeolewa. Ndio mtumishi anasema sasa, ndio anakuambia, ndio anakupa lugha sasa.
Sawa.
Sasa tukiwa tunataka kupindua ulimwengu kwa injili ya uamsho, usilete sababu ya mme, ya mke, ya kazi, ya watoto.
Okay. Okay.
Kwa sababu wale waliofunga kwa ajili ya Esther, Esther akasema basi kama ni hivi, kama kuuawa ni uawe. Lakini mwanzoni angalia Esther alichojibu. Alisema hivi, siwezi kuingia kwa mfalme maana sijaitwa sasa yapata miezi miwili, sijui mitatu, sijui mingapi, sijaitwa kwa mfalme. Na imewekwa sheria kwamba anayetaka kumwona mfalme, kama mfalme asipomnyeshea fimbo ya dhahabu, kipango pango namwangukia. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda. Mordekai alipopata habari akamwambia, sikiza Esther, Wewe ulifikiri umeenda kuolewa. Ni nani ajuaye kwamba wewe ukuujia ufalme katika nyakati kama hizi ili upate kuokoa Wayahudi? Umepewa huyo mme ili injili ya uamsho iende. Umepewa huyo mke ili injili ya uamsho ihubiriwe, ili tupindue mfumo wa Freemason na Illuminati na kumzuia mpinga Kristo asichukue wana wa Mungu.
Asichukue wana wa Mungu.
Kwa hiyo umepewa hiyo kazi ili utoe sadaka, sio uache kazi, sio mwache mke wala mme. Sikiliza sasa, ndio maana ya mtumishi alichokuwa nakueleza. Yeye ni nabii, mimi ni mwalimu. Sasa nakufafanulia kiualimu ili upate kunielewa kwamba tumia hiyo nafasi ya kuwa mke wa Ahasuero kupindua barua ambazo Hamani ameziandika.
Sawa sawa.
Usikae kujipamba dressing table wala usile manono. Ni wakati wa maombolezo, maana Wayahudi wametangazwa kuuawa. Kanisa la Mungu halionekani. Yesu analilia kanisa lake. Ukiniletea sababu ya mme, mke na duka na maisha yako na magari, unaharibu injili.
Yes.
Unafanya Wayahudi wauawe, kanisa la Mungu linauawa, vijana wanauawa, taifa linauawa la Mungu, watoto wanauawa. Wewe usiposimama wakati kama huu, mimi nakwambia hivi, utaangamia wewe na mlango wa baba yako.
Yes.
Yaani kama baba yako na mama yako walivyokufa, na wewe utakufa kwa upanga hivyo hivyo.
Yes.
Lakini Mungu anaweza kuwaokoa Wayahudi kwa njia nyingine. Kwa hiyo usijiseme kwamba wewe mimi nikuagiza jambo, usiniletee utetezi wa jambo lolote. Linda Mose. Karabosa Molengad.
Sasa mimi niligundua hivi jana, sasa elimu ya mapepo, kwamba ili mapepo yanachotaka hasa kwetu ni nini? Yaani kwa nini mapepo yapo? Ndicho nilichokuwa nakitaka hicho jana. Kwa nini mapepo yapo? Mapepo yapo si kwa ajili ya kuzuia usiende mbinguni, kwa sababu pepo haliwezi kuzuia kwenda mbinguni. Kwa sababu unaenda mbinguni pepo liwepo lisiwepo, kwa sababu msalaba ndo tiketi yako ya kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu hana haja ya kuyatoa mapepo, kwa sababu hata mapepo yakiwepo unaenda tu, ili mradi msalaba umesimama. Sasa basi, mapepo yanachokizuia ni ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hicho tu basi ndio kinachozuiliwa, kwamba ule ufalme ukionekana duniani mapepo yamekwisha. Yaani ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, litakalofanyika duniani kama mbinguni. Manake kinachoendelea mbinguni sasa hivi ni kuabudu tu, ndicho kiendelee duniani. Manake watu waabudu tu, yani kuabudu manake kwamba kwenye mioyo yao watu wamkiri Yesu tu, wasikiri maisha wala mifumo ya dunia. Kwa hiyo ile hali sasa kwamba mapenzi ya Mungu yanapokuja kutimizwa duniani, mapenzi ya Mungu yanapotaka kuwa yanakuja kutimizwa duniani, mapepo yanayazuia yale mapenzi ya Mungu yasitimizwe. Yaani kwamba kwa sababu mapenzi ya Mungu ni haya. Yesu alipofika Yerusalemu, watu wakachukua mitende, majani ya mitende, wakashangilia hosana, hosana, hosana. Hiyo kazi walioifanya mtende hiyo ni kazi kubwa mno kuliko kushika maiki na kuhubiri. Ni kazi kubwa mno kwa sababu walimpa Yesu utukufu. Kwa hiyo wakamfanya Yesu yani wakamtawaza Yesu kuwa mfalme. Tazama, tazama mfalme wako anakuja akiwa amepanda mwanapunda. Sasa wakamfanya kuwa mwanamfalme. Sasa Yesu alipofika na yule mwanapunda alipofika kwenye malango ya Yerusalemu, akaulilia mji. Akaulilia. Kwa nini? Maana yake ni kwamba walipokuwa wanaishi kwa kuyafuata mapenzi ya Mungu, shetani alikuwa anatafuta mbinu ya kuwafanya hawa wasiyafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ule utukufu wa lile hekalu ulikuwa umejengwa kwa dhahabu tupu. Yesu akasema kwamba mnaliona ili hekalu na fahari yake, halitabaki jiwe juu ya jiwe. Maana lazima shetani atahakikisha hili jiwe analibomoa. Alafu nyumba itakayojengwa itakuwa ya majani na makuti. Kwa hiyo ndio maana leo ukileta jambo la Mungu, kama unataka kujenga kazi ya Mungu, watu wanakuwa wanatoa makuti, makuti. Makanisa leo yanajengewa makuti. Yaani hakuna mtu anayetoa dhahabu ili injili iende. Watu wote wanatoa ziada ya yani ile ziada ya mambo yao ndio wanaitumia kujenga ufalme. Sasa anayezuia watu wasiyafanye hayo ni nini? Ni mapepo. Yaani mapepo ndio yanayomzuia mtu asitukuze huduma hii kwa utukufu mkubwa. Yaani mtu asishtuke.
Asishangae tunaingia Njombe, watu wa Njombe hawajui kama tumeshaingia. Yaani watu wanauliza kwamba je, mmefika Njombe? Wakati walitakiwa wakusanyike waende pale kwenye waende mpakani mwa Njombe pale mpakani, wapige kambi hapo siku 7, kwamba mwalimu yuko Ruvuma, akitoka Ruvuma anakuja Njombe. Tunaenda pale mpakani mwa Njombe na Ruvuma, tunajenga vibanda hapa, hakuna mtu kwenda kwake. Tunakaa hapa, tunakaa mpaka kieleweke, mpaka siku anaingia hapa. Ili wapige kambi, ili ile kambi iwe injili ulimwenguni kote. Ile kambi sio mmefika wapi? Mmefika wapi? Yaani mmefika wapi? Sasa nilivyoiona hiyo nikasema kinachozuia nani? Kinachozuia ni mapepo. Asa mapepo ni manini? Mapepo ni matu. Yaani mapepo ni matu. Wakati tunatoka tunatokea Songea, sasa tunakuja kuingia Njombe hapa. Wakati mwalimu anasema Yesu alipokuja duniani, hata waandishi tu hawakuwa na lugha, kwa sababu angalia sisi leo tunavyopata shida kutafuta watu wanaofaa sasa utumishi, kuandika, kurekodi, kupeleka volume, kuwaeleza watu. Angalia tunavyo. Kwa hiyo hata Yesu alipata shida hiyo. Yaani hata Yesu alipata shida hiyo. Ndio maana aliamua tu, mtakavyoandika andikeni, mtakavyo nitafsiri tafsiri ni hivyo. Akajikuta aliyoyafanya na maandishi yaliyoandikwa, waandishi wanasisitiza muujiza. Yaani kwamba katika Biblia yote yaliyoandikwa mle watu wanaonamo miujiza tu. Ndio maana njoo pokee muujiza wako, kwa sababu Yesu alileta muujiza. Yaani kwamba wahubiri waliona Yesu ameleta miujiza. Kwa hiyo wewe ambaye huna mume, njoo pokee. Wewe ambaye huna mke, njoo pokee. Huna pesa, njoo pokee. Kwa sababu waliona hivi mambo yaliyokuwa yameshindikana Yesu alipokuja aliwaletea. Kumbe hujui kwamba Yesu alipokuja hakudili na mambo hayo. Ndio maana akasema hivi, kulikuwa na wajane wengi lakini ni mmoja tu aliyepokea nini? Chakula. Kulikuwa na wakoma wengi lakini ni mmoja tu aliyepokea uponyaji. Maana yake hakikuwa kipaumbele, ndio maana hakuyafanya. Lakini alipoleta wokovu, miungu ya Baali yote ilisalenda. Alafu Israeli wote wakasema Yesu ndiye Bwana, Bwana ndiye Mungu. Kwa hiyo Mungu amekuja kuokoa kizazi chote kwa njia gani sasa? Amekuja kukiokoa kwa kuleta ulimwengu mwingine, ambao ule ulimwengu mwingine huo alikuwa haishiko mtu ili aandike mambo kwa kuandama ule ulimwengu. Yesu alichukua watu wa duniani akawaambia waandike mambo ya mbinguni. Kwa hiyo wakatumia macho ya duniani kutafsiri kitu alichonacho Yesu. Ndio maana Yesu akasema nitamleta Roho Mtakatifu. Hapa issue ishakosewa. Sasa leo injili hii imemleta Mwalimu Tengwa akieleza mambo ya mbinguni. Sasa hakuna mtu anayejua mambo ya mbinguni isipokuwa aliyetoka mbinguni. Sio umeelewa? Ambaye nani aliyetoka mbinguni? Ni mimi Alfa ndo nimetoka mbinguni. Sio umeelewa? Kwa hiyo mwalimu aliyetoka kutoka mbinguni, ili umuelewe wewe, ni mpaka umsikilize mtu aliyetoka mbinguni. Sio umeelewa lugha? Mwenye uwezo wa kukuelezea huyo mtu ni nani? Kwa sababu Mikaya alipoona watu wanatoa unabii kwamba kwea vitani Mungu ataweka mikononi mwako, kwa sababu Mikaya alikuwepo kwenye hicho kikao mbinguni, ndio maana akaeleza kilichokuwa kinaendelea mbinguni kabla huo unabii haujatolewa. Kwa hiyo Ahabu alipotaka ushahidi, kwa hiyo nyinyi wote mnasema ukweli kwa sababu ninyi ni manabii, mnachokisema ni ukweli kweli, yaani mnachokisema ni ukweli kweli. Mbona mko wengi lakini ni kama vile mnanitia moyo au mnaniogopa? Yaani unajua Mikaya aliitwa baada ya kuwa hawaamini. Unajua haiwezekani manabii 400 wote watabiri afu bado usilizike. Sasa hebu hajabaki kwa mwingine. Ndo akaitwa Mikaya akasema lakini yule waga hanitabiri. Ndio Yehoshafati akasema aitwe tu hata kama hatabiri mema.
Atabiriagi mema.
Sasa Mikaya yeye hapokei unabii. Yaani Mikaya yeye hachukui ile roho ya unabii ya kutabirie. Mikaya yeye alikuwepo wakati mipango ya kuleta manabii inawekwa. Huwezi ukaelewa wewe.
Yaani kwamba aliteka mateka akawapa wanadamu. Sasa Mikaya aliendelea kuteka mateka, akarudi naye, akawa anaona unavyogawa vile vipawa. Unagawa vile vipawa. Sasa vile vipawa vilikuwa vinafanya kazi. Sasa huyu nani Mikaya akawa anashangaa, mbona alikoteka mateka hakuwa na lengo hili? Mbona huku mnachokifanya ni tofauti na kule alikoteka nini mateka? Kwa hiyo Mikaya akasema, ngoja mimi nitabiri, lakini yako unabii wangu utanipa shida. Lakini ukirudi, yani huko unakoenda ukirudi Mungu hakuniita. So umeelewa hiyo? Yaani umeenda ukirudi salama Mungu hakuniita. Ambapo unabii huo ulimponya Yehoshafati. Yehoshafati akiwa vitani akatubu. Alipotubu akakimbia kwenye nchi yake, akaanza kuambia mji mzima, jamani tendeni mema. Mungu sio Mungu wa mchezo. Kwa hiyo Mikaya hakuwepo kwa ajili ya Ahabu aliyeandikiwa kufa. Kwa sababu aliyeandikiwa kufa kwa upanga atakufa kwa upanga tu. Mikaya alikuwepo kwa ajili ya Yehoshafati aliyeandikiwa kupona ili asife. Kwa pengine Mwalimu Tengwa na hii timu inaweza isikufae wewe kwa sababu umeandikiwa kufa. Kwa sababu wewe umeandikiwa kufa tu, huwezi ukapona, kwa sababu yanayowaponya wengine wewe hayaleti mabadiliko ndani yako. Kwa pengine wewe sio sehemu ya uponyaji. Kwa hiyo Mikaya akawaambia, nilikuwepo mbinguni wakati haya mambo yanaratibiwa. Kwa hiyo hiki mnachokiona hapa ni pepo ndo anayefanya kazi. Kwa sababu nani aliyemwambia Paulo kwamba hao watu wanaoenda kwa manabii wa uongo ni Mungu amewapa nguvu ya kuamini uongo, ya upotevu?
Ya upotevu.
Yaani nani anayeamini hilo? Kwamba Mungu amewapa nguvu ya upotevu. Kwa sababu jana Njombe, wakati yule mtu anatuzuia kuingia redioni, alikuwa anasema hivi, kimesharipiwa na mhubiri. Yaani kana kwamba eti iliyoko mle ni injili. Yaani anaonyesha kwamba mle kuna injili, kwa hiyo na nyie mkahubiri tu sehemu nyingine, kwa sababu humu tayari kuna injili. Wakati sisi tunasikia waimbaji wanaimba kwa wanaimba mapepo. Si umeona? Sasa basi ukirudi katika sura ya ile kwamba Yesu alipokuwa anatembea akihubiri mambo ya mbinguni, akawauliza wanafunzi wake, je, mmeyaelewa hayo yote? Wakasema naam, tumeyaelewa. Wakati hawajaelewa chochote. Walipoanza kuandika, waliandika vitu ambavyo Yesu alikuwa hamaanishi hivyo. Ndio maana unaona nyaraka za Paulo, Paulo alipokuwa akiandika zilikuwa zinachengana na hizi za wengine hizi, mpaka wakati wanakula chakula wakaanza kushindana wao kwa wao kwamba kwani alikuwa na maana gani pale aliposema vile? Mbona wewe umejitenga? Tunakuwa na Wayahudi afu unamuona Myahudi unajitenga. Sasa angalia mtu aliyetembea na Yesu mguu kwa mguu, alafu leo anajitenga na Wayahudi, alafu anajitenga na watu wa mataifa.
Alitenga na watu wa mataifa. Na wakati alikuwa anakula nao mwanzoni.
Wakati mwanzoni alikuwa anakula nao, lakini kwa sababu ameona Wayahudi wanakuja. Sasa huyu mtu ambaye alikuwa atembei na Yesu, ila alikuwa anamuona kwa mbali, Sauli, ameepuka akawa Paulo, akasema hivi, injili kweli ya injili haisemi hivyo. Kwa hiyo maana muda wako wote kutembea na Yesu ulikuwa hujamuelewa. Umeona sawa sawa. Sasa tukirudi katika kipengele hiki, hii injili, Yesu aliwezaje kutembea na watu ambao hawamuelewi miaka yote hiyo? Yaani aliwezaje? Yaani Yesu aliwezaje kutembea na watu ambao hawamuelewi? Maana yake ni kwamba kuna watu wako kwenye injili hii ya matengenezo ya kiroho, alafu hawamuelewi mtumishi. Yaani hawamuelewi mwalimu. Sasa kule kutokumuelewa kwao hawashtuki kwamba kwa nini hatumuelewi, ila wanaswaga tu, wanaenda tu kwamba sisi tumo tu twende. Sasa je, matokeo yake ni nini? Yaani matokeo yake ni nini? Yaani utakapoenda tu bila kuelewa, matokeo yake ni nini? Sasa matokeo ni haya. Yesu alipokuwa anatembea mjini alikuwa anajitambulisha ili watu wamjue. Lakini alichokuwa anakilenga Yesu ni kwenda kufa msalabani. Na akishakufa msalabani, uigizaji wote unakoma. Kwa kama ulikuwepo kama muigizaji, maana yake ni kwamba uigizaji wako unabatilika. Ndio maana dhiki ilipotokea kila mtu alikimbia kivyake. Sasa Paulo katika sura hii, watu leo wanasikia habari za volume, sadaka ya kutikiswa, hawataki kujua sadaka ya kutikiswa. Sasa Maana yake ni kwamba itakapofikia hatua tunahitaji sadaka ya kutikiswa, huyo mtu anabatilika. Sadaka ya unga mwembamba itakapohitajika, kwa sababu unaambiwa toa sadaka ili uende mbinguni, toa sadaka ili uende mbinguni. Sasa sadaka ya unga mwembamba maana yake ni udhaifu wako, ndio sadaka ya unga mwembamba. Sasa ili uwe dhaifu, lazima hiyo ndoa yako ivunjike, ili upitie kwenye udhaifu, ili uwe mwembamba, ili uongee hivi: ninafurahia dhiki, ninafurahia misiba, ninafurahia mateso, maana nilipo dhaifu, nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Sasa wewe umekumbatiwa na mume wako hapo sebuleni, afu unasema nimetoa sadaka ya unga mwembamba. Kwa sababu ni mpaka utoe sadaka ya unga. Sasa ile sadaka sio pesa unaenda kuidraw, kwa sababu pesa utatoa tu kwa sababu kadi ya benki unayo, una draw unaleta hela. Sasa ni mpaka wewe uuze nyumba yako, ni mpaka uuze magari yako yote, yani ni mpaka wewe ufilisike ili uwe mwembamba, maana umenenepa sana. Ni mpaka uwe mwembamba, ni mpaka usifurahie kukumbatiwa na mume wako, ni mpaka wewe usifurahie kula, ni mpaka wewe usifurahie kutoka out, ni mpaka wewe usifurahie kuwa na mavazi mazuri, ni mpaka ufurahie misiba. Yani mpaka ifikie hatua misiba ndo, yani unapotoka out unaenda kwenye misiba, yani mpaka ifikie hatua unapoenda kuogelea kwenye swimming pool, yani wewe unaingia kwenye matatizo, unakuta wanakusengenya, ndugu wanakusema vibaya, hawa wanakuchukia, hawa wanakunena vibaya, alafu wewe unakuwa kama mtu anayeogelea kwenye swimming pool. Yani wakati hayo yanakutokea unasema hapa naogelea kwenye swimming pool. Ili sasa hiyo ndo sadaka yako, kwa sababu sadaka ya Yesu ni pale alipokufa msalabani. Watu wanafikiri sadaka ya Yesu ni pale alipowapa chakula watu 5,000, au wanafikiri sadaka ya Yesu ni pale ambapo aliwaponya. Hiyo sio sadaka. Sadaka ni pale aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni mpaka uone kama Mungu hayuko upande wako, ndipo inahesabika kuwa unga mwembamba. Sasa hii dunia Freemason sasa hivi wameitawala, Illuminati sasa hivi wameitawala, Shetani sasa hivi ameitawala. Sasa ili tumnyang'anye shetani ni mpaka wenzetu wafe, ndipo shetani aondoke kwenye hii dunia. Ni mpaka sisi tuachane na mifumo ya dunia hii, bila kujali tutaishia magerezani, bila kujali tutatekwa muda mrefu, kama inavyoandikwa katika Danieli, wataanguka, wengine watatekwa muda mrefu, mpaka ifikie hatua wewe usiwe na urafiki na ndugu, mpaka ifikie hatua wewe uonekane kichaa, ndipo utakapoweza kuibadilisha dunia hii. Maana wakati wanasema waliopindua ulimwengu wamefika huku, kabla hawajaupindua ulimwengu walipinduka wao. Yani walipinduka wao, kwa sababu kupinduka ni huku. Paulo alikuwa anakaa ofisini kama Farisayo. Alipopinduka akawa anaishi gerezani. Yani akawa anaishi gerezani. Nyaraka zote za Wakorinto ameziandika akiwa magerezani. Paulo aliyekuwa anapendwa na Wayahudi kama mtu aliyesoma kwa Gamalieli, elimu kubwa inayoheshimika chuo cha Biblia. Baadaye akashtakiwa na watu wa Gamalieli akina Festo, wakasema umesoma mpaka kusoma kwako kwingi kumeugeuza kuwa kichaa. Umeelewa? Mpaka utamkiwe hayo maneno, wewe ni kichaa. Ni mpaka mke wako akuite wewe ni kichaa. Ni mpaka mume wako aseme hivi, nilioa mwehu. Yaani mpaka utamkiwe hivyo. Mpaka kwa yapo utakuwa umepinduka pinduka. Yaani umejitoa sadaka. Itoweni miili yenu kuwa dhabihu. Yaani kubali wewe kufa, injili iende. Yaani itoweni miili yenu iwe dhabihu. Yaani uwe sadaka ya kuteketezwa, uteketee. Sasa utakapoteketea sasa ukateketeza ukawa si kitu, ndipo wewe unaweza ukasimama kwenye madhabahu ya uamsho, halafu ukaipindua dunia. Bila hivyo dunia uipindui, utaipinduaje? Ni Isaya akaambiwa hivi, vua nguo zote, alafu nenda kahubiri injili ukiwa uchi wa mnyama. Manake usione aibu shangazi yako, baba yako, mama yako, usimuonee aibu. Kwa nini? Wakati Paulo anaipindua dunia, watu walifikiri anaipindua kwa kushika Biblia na kusoma. Kumbe Paulo aliipindua dunia baada ya kukubali yeye kupinduliwa kimfumo wa kimaisha. Ndio maana akasema yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kuwa hasara. Sasa wewe kama unapiga simu, mwalimu niombee, ndoa yangu iko kwenye shida, niombee. Maana yake ni kwamba unataka tuchukue divai mpya tuiweke kwenye kiriba kikuukuu. Yaani dunia ni kuukuu.
Na mifumo yake ni mikuukuu, na ndoa zake ni kuukuu, na biashara zake ni kuukuu. Sasa wewe unaona kiriba kipya kimekuja, alafu unamwambia aliyebeba kiriba kipya, hebu niletee huku pakuukuu. Kwa nini wewe usitoke huko pakuukuu uje huku papya ili tuipindue dunia? Sasa wewe injili utaipeleka kwa njia hiyo. Sasa kinachozuia hayo mambo yasifanyike ni mapepo. Yaani mapepo ndio yanayozuia hayo mambo yasiwepo duniani. Kwa sababu mapepo yamekamata ile mifumo. Sawa.
Na unapozungumzia mapepo, labda watu wanaweza wasielewe mapepo. Mapepo nini? Mapepo ni hali hatari, kwa sababu mapepo ni mtu. Kwa sababu wakati Yesu anasema rudi nyuma yangu shetani, shetani kwa umbo hakuwepo.
Sawa. Kwa umbo hakuwepo.
Majini hayakuwepo kwa umbo, ila mapepo ni mawazo yaliyokuwa ndani ya Petro. Kwa mapepo ni mapepo, ni kama upepo, ni majini, majini tu hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo yalimvaa Petro ili Yesu amuone Petro asimuone mapepo. Kama ambavyo leo wana uamsho na watu waombaji wanaotufuatilia kwa utumishi huu na watu wote ambao wanatamani kuingia kwenye mabadiliko wanavyokuja, lakini mimi naona mapepo, wenyewe wanafikiri ni watu.
Okay.
Kwa hiyo hayo mtumishi uliyosema, nilikuwa nataka kusoma huo mstari wa Korinto wa pili sura ya 12
Sawa. Okay.
ule mstari wa 6 na mpaka wa 8. Maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu na kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Mungu ukae juu yangu. Kwa hiyo ninapendezwa na udhaifu na ufedhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo niliwapo na nguvu. Nilikuwa naweza hiyo kuonyesha hiyo kwamba mpaka mtu atakapokuwa amepinduka yeye. Sasa kupinduka, labda mimi ushuhuda wangu naweza nikautoa binafsi kwamba wakati mimi napinduka pinduka, ndugu zangu waliniita wehu, familia yangu walinikataa, wakaona mimi kichaa, na wakaniambia niwape hatima yao, wakanikaba ili niwarudishe Dar es Salaam, sababu tulikuwa Mwanza, kwamba wakanikamata kunikaba koo, rudi turudishe Dar es Salaam, kwa nini ulituleta huku?
Sawa.
Utumishi gani huu? Maana nilikuwa nimepinduka, sikuwa na pesa hata kunyoa ndevu, naona nywele zilichakaa, nilikuwa sikuwa na pesa kununua viatu. Nilikwenda katika nguvu hizo, maana Mungu alikuwa amenijaza huo uweza kwa ajili ya kupindua ulimwengu. Na katika msimu huo wote niliotembea kwa miguu miaka mingi ya kutosha, ndani yangu kulikuwako tumaini lisilohubiriwa na wanadamu, ilikuweko imani isiyosemekana na wanadamu. Ni imani ipitao ufahamu na ni tumaini lipitalo ufahamu. Sasa mtumishi wa Mungu Alpha, unapokuwa unaongea hayo, unaongea mambo yaliyo nje ya ufahamu wa wanadamu na imani iliyo juu ya ufahamu wao, kwa sababu ufahamu wa wanadamu umekadiriwa.
Sawa.
Sasa Mungu ni zaidi ya ufahamu wetu, ni mkuu kuliko capacity tulionayo, kwa sababu capacity tulionayo haitoshi kumtafakari Mungu na kumfanya Mungu atoshe katika uwezo wa nguvu zake na mamlaka alionayo, kwa sababu sisi capacity hii tulionayo ni Mungu ametupa, na vipawa tulivyonavyo pia ametupa, na vyote vimekadiriwa kwa kadiri ya Roho wake aliyepo ndani yetu. Ufahamu tumepewa kwa kadiri ya nafasi Mungu aliyotuumbia, na Roho wa Mungu pia tumekadiriwa kwa kadiri ya atendaye kazi, kwa sababu kwa kadiri ya kipawa chake Kristo tumepewa. Ndio maana hatuwezi kuvuka cheo cha Kristo, isipokuwa tunaweza tukafika kwenye kimo cha Kristo, lakini sio kupita kile cheo. Kwa hiyo watu kuelewa hayo unayoyazungumza ni mpaka wapinduliwe, wazaliwe mara ya pili, waingizwe kwenye nchi mpya. Ndio maandiko yanasema 11:12 Mathayo kwamba ufalme wa Mungu tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Wote.
Kwa hiyo utaona ni uteka, na uteka huu Yesu mwenyewe akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo ukirudi katika hii dhana, Ninapokuwa na utafakari uwezo wa Mungu na nguvu zake katika haya maneno, ninaona wanadamu hawako. Watu wa Mungu waliotakwa wapewe haya maneno hawako, isipokuwa ni mapepo yamevaa miili yao. Nikapewa ufunuo, nikalinganishwa na kile ambacho Ezekiel aliona. Nami nilipopewa ufunuo huu, ndipo nalipowaona watu katika hilo bonde, wote wakiwa ni misukule. Kushoto kwao ndipo wameweka Biblia kana kwamba ni watakatifu, lakini mkono wao wenye nguvu ni wa kulia, wakiwa na uganga na uchawi. Mifumo ya dunia hii iko mkono wao wa kulia. Mungu anatolewa sadaka zinazopungua, zinazozidi, zilizo chenchi za maisha yao, ndio wanampa Mungu. Maana Mungu amemweka kushoto kwa ndio Biblia. Kulia kwao kuna mikia ya mbuzi na ng'ombe, na juu ya vichwa vyao wana vyungu vyani, kuna midalasini na udi, wanafanya uchawi na uganga, huku wakidhani kwamba maisha yao hayo Mungu yuko upande wao. Maana yake ndicho alichokifanya yule nabii alipofika kwenye ile miungu aliyokuwa ametengeneza yule nani Yeroboamu. Maana yake ile madhabahu iliyokuwa ikifukiza uvumba ilipasuka na majivu yakamwagika. Na yule nabii wa Bwana akasema, madhabahu, madhabahu ambao kwako unafukiza uvumba, sikiliza, siku zinakuja atazaliwa mtoto katika nyumba ya Yese, katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia. Atakapokuja atakubomoa kabisa na wale makuhani uliowaweka, nao manabii wake atawaangusha. Mimi yule mfalme akakasirika, akanyosha mkono ili amwangamize. Maana yake mpaka mahali pao patakapoondoka. Kwa sababu gani? Yeroboamu aliyekuwa mbwa alijisema yeye ni mbwa, lakini Mungu hakumuita mbwa. Alimwambia twaa wewe kabila 10 za Israeli. Baada ya Ahiya nabii kuchana lile vazi lake alipokutana naye njiani, akasema ufalme umepewa wewe, umetoka kwa Sulemani. Kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu nitamwachia kabila mbili, ya Yuda na Benjamin, ukae nao hao. Lakini kwa ajili mataifa mengine ya Israeli yote, wewe Yeroboamu aliyekuwa mtumwa wa Sulemani uwe mfalme. Kwa hiyo angalia, mtumwa wa Sulemani ambaye hakustahili kupokea ufalme, jinsi alivyojiita mbwa. Angalia maneno yake yaliendana na tabia yake. Alipopewa ufalme kama taji ya uzima, kama enzi ya Mungu, kuwamilikisha Israeli, akaenda Dani, akajenga Betheli, akajenga na Dani, akaweka miungu ya kusubu ya dhahabu, akaiweka kule. Ile miungu akawaambia Waisraeli, hii ndiyo miungu yenu iliyowatoa katika nchi ya Misri. Maana yake neno alilojiita mimi ni mbwa tu likatimia. Maana hayo ndio atendayo mbwa. Mbwa hatampa Mungu heshima wala kuli jina lake wala utukufu wake. Maana yake kila tunapotaka waandishi wakina Shadrack, wakina Gift, wakina Chazi wakae kwenye utumishi huu kama waandishi wa habari wanaokaa ndani kama wana watakaojua content za Mungu, ili wa thumbnail zao zitokane na lile neno. Kwenye neno wanakuwa hawapo, alafu wanataka waandike thumbnail ya neno. Tangu lini utaweza? Huwezi. Wewe unaambiwa thumbnail iandikwe hivi, maneno yamekuja. Washirika waliwaua wachungaji wao kwa mfumo, yaani wachungaji waliuliwa na wachunga na washirika wao, sawa sawa na Hosea sura ya 4 ule mstari wa 6 mpaka na wa 8, kwamba kama walivyo watu ndivyo watakavyokuwa makuhani, ndivyo walivyo kuhani. Maanake watu wanavyomwandamia Mwalimu Tengwa wanakuja na madesturi yao, mimi naona kama mapepo, wenyewe wanajiona ni watu. Sasa mimi napoyapiga yale mapepo kwa mawazo, kwa Injili, ili mawazo yawatoke, ili wawe watu, wanayakatalia. Mawazo yangu ni mema, nina kazi yangu na mme wangu na watoto wangu na maisha yangu. Hajui kwamba atazikwa na vyote ataviacha. Kumbe Mungu anataka ageuzwe, afanywe upya, wageuzwe kabisa nia zao, miili yao iwe dhabihu, wasiwe kitu, wawe unga. Hata unga ni mwingi, unaweza ukarogwa, wawe si kitu. Sadaka ya unga mwembamba, yani wakarabatiwe wawe wembamba, wabuluzwe na Bwana, wabuluzwe. Njia ni nyembamba, nao na mlango ni mwembamba, njia imesonga na mlango ni mwembamba, nao waonao ni wachache, na ile njia hakuna atakayeweza kuiona, maana ni nyembamba mno. Alafu wewe ni mnene, huku na mme, huku na watoto, huku na wake, unapita hivi na mafuta, unapita na mafuta yako, tumbo likitambi, una likazi lako, unampa Mungu 100, wewe unakula 1000, alafu unasema naenda mbinguni ya nani? Alafu unampigia simu Mwalimu Tengwa, mtujulishe kila mkoa mnapofika ili mniue kwa sumu, kwa sababu mliniambia kwamba unajua hata ulipofika Songea nilikuwa sijakuamini. Hata ulifikia nyumbani mwangu sijakuamini. Hao ni watu walioko Mbinga wananiambia hivyo. Alafu wanatoka nitoe ripoti kwa wana maombi, tuambie ukifika Njombe ili tukupokee. Sasa rafiki, ulichowapa hicho kinatosha. Kama mnafanya maandamano fanyeni kule mkienzi Injili. Kwa sababu gani?
Hali hiyo ndio wao, kuna clip utaiweka hapo baadaye, ndio watu walioandamana kutaka kuniua kwa sumu. Kwa hiyo nikupe ratiba. Kwa nini? Kwa nini usijue kwa roho kwamba tunaenda kuivunja madhabahu ya Tanzania katika mikoa yote, katika kila mkoa? Kwa nini unaomba nikupe updates za kila mkoa ili maadui wanitegeshee kwenye huo mkoa? Kwa sababu hawa unaoita wana maombi wewe ndio maadui hao. Wao wakina Diana walikuwa waombaji, ndio walioenda kwenda kuandaa sumu. Wewe unasema nini? Alafu unasema nikupe updates. Kwa hiyo kwa sababu hujui kazi ya Mungu na injili hii uisikilize, maana hizi clip ungekuwa unasikiliza wewe umebaki kuwa mshabiki kana kwamba hizi volume za wengine hazikuhusu wewe. Ndio maana mitume wa Yesu waliandika habari za Yesu za miujiza, hawakuandika lile neno alilolihubiri Yesu, halikuandikwa, lakini waliandika miujiza yake kwa jinsi ya nje tu.
Alikuandikwa.
Kila waombaji ni mapepo. Ukiwaweka watu kaini sauni muombe ni mapepo. Leo wanatoka wanarudi kule walikokuwa na kupigia simu. Mwalimu, nimejua mimi kweli nina mapepo. Njoo ukiri kwenye group kwamba una mapepo. Wakati nakwambia una mapepo ulikataa, ulisema ni roho ya Bwana. Alafu umeenda kujificha Msumbiji kule Mozambiki unasema niombeni maana nina mapepo. Uyakiri mapepo yako mbele ya watu. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba huu ufahamu mnaotumia ninyi ni ufahamu chakavu ambao ulikataliwa. Maana ni ufahamu wa Adam kwenye uasi. Adamu ameingia kwenye nchi ya uasi, alafu anataka ufahamu wake umpendeze Mungu. Haiwezekani. Ndio maana utaona katika kila uzao wa Adamu Mungu alikuwa akitenga mtoto. Anamchukua Seti anawakataa wengine. Anachambua, anamchukua huyo anamkataa mwingine. Mpaka wakafika watu wakazidi usoni pa nchi. Wana wa Mungu wakatamani mbinu za wanadamu. Wakaona kuwa ni wazuri, wakaingia kwao. Mungu akasema mbegu ya uungu inaenda kuchanganyikana na mapepo. Akaua kizazi kwa maji chote. Na Yesu ametoa lango la neema ili kila watakaosikia injili hii waje kwenye lango la neema, waingie humo. Humo ndani kuna ufalme wa Mungu ambaye ni package ni bora kuliko vitu vyote. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, Paulo kwa sehemu amejaribu kutaja ule ubora. Sasa mimi ngoja nikuonyeshe ubora wa Yesu na Mungu alivyo kwa sehemu kidogo. Ufahamu wako hauwezi kumtafsiri Mungu wala nguvu zake, kwa sababu Mungu ni Mungu tu. Alafu jina la Mungu ni kwa sababu alijitaja hivyo kwa ajili ya ufahamu wako ili utoshe, lakini jina lake ni zaidi ya Mungu. Yaani ni Mungu kwa sababu wewe amekupa ili umtafsiri, ili uweze kumjua kwamba ni Mungu, lakini Mungu ni zaidi ya jina hilo. Ana uwezo wake ni mkuu mno, ni wa ajabu. Maana yeye alikaa katika giza, chini ya vilindi vya maji, katika giza hapakuwa na nuru, maana yeye ndiye nuru. Lakini kutoka kwenye hilo giza akakafanya aka kadunia kama katufe, ambako wewe kwako umekaenzi akakatufe, huku ukifikiri Mungu aka kadunia kanamtoshea. Maana Mungu kwa kuonyesha uwezo wake haka kadunia amekakanyaga miguu yake tu kuonyesha kwamba ninakadharau. Hako kadunia si kitu. Nimewaandalia nchi bora na mbingu zilizo bora, ambayo bahari iliyoko mbele ya kiti cha enzi ni ya kioo. Na aliyesema ni ya kioo ni kwa sababu duniani aliona vioo, lakini kile sio kioo. Ile ni namna nyingine ambayo halina jina. Maana majina yote ya dunia hii yamekadiriwa, na tafsiri za dunia zote zimekadiriwa, na maarifa ya dunia yote yamekadiriwa, lakini Mungu na fahari yake havina kadirio wala havina kipimo. Ndio maana wale wazee 24 na wenye wane wanaanguka tu, wala huwa wahesabu dakika, maana dakika ni uasi na muda uliopo duniani ni uasi. Maana yake Mungu ni Mungu tu na uwezo wake ni upo tu. Yeye ni Alfa na Omega. Angalia, miaka 1000 ni kama siku moja. Miaka 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Maana yake Mungu hakuna tofauti kwa Mungu. Sasa ufahamu wako wewe ni mdogo mno, na ni kwa sababu umeendekeza mambo uliyozaliwa kwa wazazi wako ukayakuta, na mengine umeyakuta kanisani kwa wachungaji wako, ndio inakufanya uwe na hali hiyo mbaya ambayo sasa hivi Mungu amenizuia hata nisipokee simu yako, maana wewe ni chukizo, ni chukizo, ni chukizo. Nakwambia hivi, Mwalimu Tengwa ndio utaenda kumjua sasa. Niko kwenye msimu wa 7 wa mabadiliko ya injili nyingine ambayo hujawahi kuisikia wewe. Maana mimi sitakuhubiri injili tena. Nilikutangazia pale Mlima Sayuni, nikasema hivi, tumeingia mwaka wa 7, msimu mpya wa Bwana, ambapo sitahangaika na mifumo.
Yes.
Ninakwenda kubadilisha majira na nyakati na kwenda kumpindua mkuu wa anga. Mimi sio nasema kumpiga mkuu wa anga wa Tanzania tu, bali mkuu wa anga wa bara la Afrika, mkuu wa anga wa bara la Kusini, bara la Asia, bara la Amerika na mabara ya Hindi na mabara mengine yote yaliyo duniani. Tunapambana huyo mkuu, maana ninyi ni mateka, mko mateka, mmezaliwa katika utumwa, mmekaa nchi ya utumwa, hamjawahi kumuona Ibrahimu wala Isaka wala Yakobo. Yakobo alikufa hamjamjua, wala Isaka hamkumuona, wala Ibrahimu na ahadi alizopewa na Mungu hamkuzijua. Kwa hiyo mmezaliwa Misri, mmekuwa watoto wa Misri, mmefikiri kuchoma matofali ndio kazi zenu. Ndio maana mnatembea na mabasha, mnatafuta kazi.
Yes.
Maana mmezaliwa kwenye utumwa wa matofali, mmezaliwa mkichoma, mkijenga mapiramidi, mmezaliwa mkidanganywa kwamba haya majani mchome majani, mchome matofali kwa nyasi, mkafikiri ndio maisha, mkapewa chakula mlo mmoja, Mkala vitunguu saumu na pilau, mkajua ndio maisha. Lakini Mungu akawapeleka jangwani, mkala mana msioijua wala msioipika wala Farao hajawahi kuiona, ila ni siri ya watoto wachanga. Kwa hiyo Mungu ana uwezo mkubwa, ndio maana akasema hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Maana yake Mungu anahesabu. Unapotaka kutukuza kitu kingine, jiangalie wewe kwanza Mungu alivyokuumba kwa ustadi ambao yeye ametoshea. Kwa hiyo ufahamu wako, ikiwa huwezi kujitafsiri wewe, utawezaje kutafsiri uumbaji wa Mungu? Maana mpaka wewe uweze kujitafsiri. Sasa ikiwa huwezi kujitafsiri wala kujipambanua, basi umebatilika. Ufalme wa mbinguni sio wa kwako, kwa sababu ndani yako kuna giza ambalo huwezi kuliondoa peke yako. Ni mpaka Yesu mwenyewe aingie kwako. Na mpaka leo una mageti umeweka mlangoni. Anasimama anabisha mlango. Anasema mtu akisikia sauti yangu. Sasa ngapi utasikia sauti yangu wakati una sauti ya mmeo, una sauti ya watoto, una sauti ya magari, una sauti ya manyumba, una sauti ya mashule, una sauti ya maofisini kwako? Masauti ndio yanayokusumbua. Tangu saa ngapi utasikia sauti ya Mungu? Utasikia sauti ya Mungu utaweza? Kwa sababu mpaka usikie sauti ya Mungu ndio ufungue. Sasa najaribu tu kuonyesha kwamba ufahamu ulionao wewe hautoshi kumtafakari Mungu wala kuweza kujua siri zake. Kwa hiyo kwa hali hii mimi nakwenda kuteka mateka na wale walio pamoja nami kama Alfa, kwa sababu Bwana amempa nafasi hiyo ya kujua kwamba sasa amenielewa katika hiyo sura. Angalia, maana yake ni hii: sihitaji timu ya watu 100 ili kuipindua dunia. Namhitaji mtu mmoja tu kwa aliyenielewa. Wawili tu tunatosha kuipindua dunia. Whether ukiwa upande wa Bwana njoo upande wangu. Uko upande wa Baali nenda. Maana Elia peke yake alitosha kubadilisha mfumo na kumuonyesha Mungu wa Israeli yu hai na atabudiwa. Haihitaji umati wa Israeli muwe wengi. Sikiliza, huyu Mikaya alikuwa peke yake tu. Manabii wengine 450 ambao kanisa lenu halina idadi ya watu hao. Kanisa lenu halina hiyo idadi. Idadi ya 450 ni kubwa mno. Ni idadi ambayo kama ni bungeni wakisema ndio ndio, mbunge mmoja anasema hapana. Ndio Mungu alikuwa upande wa mtu mmoja. Mikaya 450 wote wanamwambia Ahabu, nenda, Bwana yuko pamoja na wewe. Lakini huyu jamaa nabii wa Bwana alihudhuria kikao cha mbinguni. Sio nabii anayeota ndoto, ni nabii anayekaa kwenye vikao. Sasa mimi nakwambia mtu ambaye nakaa vikao vya mbinguni, Bwana ananishirikisha ninapokuangalia hivi, ninakuona umejaa mapepo. Ndio maana nikwambia injili huiwezi wala huwezi kwenda nayo. Kwa sababu mimi huwezi kunihonga ili nikukumbatie, huwezi kunihonga, huwezi. Yaani mimi huwezi kunifanya kitu ili niwe wa upande wako, huwezi. Kwa sababu gani? Kabla hujawepo wewe walikuja maelfu ya watu wakiniandamia. Bwana akaniambia achana nao. Hao ni mapepo, watazuia kusudi langu. Mungu anataka wana. Wana hawezi kuonekana kwa macho na kujipendekeza. Maneno yasiyokuwa na hofu na Mungu. Watu wanipigia simu wanacheka, wanatabasamu. Huu ni wakati wa kucheka. Unanipigia simu na umefika wapi? Pumbavu. Huna akili, mjinga wewe. Wewe unafikiri mimi ni kama wewe? Unafikiri mimi ni kama wewe? Yaani unipigia simu ucheke, unacheka kwenye injili. Injili ya kucheka. Unaleta ukahaba, unaleta ukahaba kwenye injili na kuleta ukahaba. Maneno ya kujipendekeza. Yesu akawaambia rudini nyuma, hamwezi kunifuata ninyi mpaka mmekula mwili wangu na damu yangu mwinywe, ndipo muwe kama mimi. Vinginevyo ni hivi, sikiliza, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzifanya. Haya mambo ni ya watoto waliozaliwa kwa ajili ya injili. Nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kilichopotea. Sasa ninyi mwajifanya mjapotea, mnakuja kana kwamba mimi nitawaedit. Unajua nini mtumishi wa Mungu Alfa? Watu wanakuja ili mimi niwaedit. Aliyekuambia mimi nimekuja kuedit injili hii lazima ikufanye kufa ili ukazaliwe nchi nyingine, uzaliwe mara ya pili. Unakuja kama Nicodemus, unakuja kama Nicodemus usiku ili uzaliwe mara ya pili. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani mpaka uzaliwe mara ya pili. Maana hata Nicodemus hatujui aliishia wapi na Yesu. Alichomoka saa ngapi hapajaagwa kwamba aliondoka, hapajasema kwamba aliaga saa ngapi, haionyeshi. Kwa hiyo nataka kuiambia dunia kwamba injili haijawahi kuwepo. Usiniletee uozo wa mizimu yenu, maana ule ni uozo. Toka kwa huko, wewe uko kwenye yani uko kwenye ukale, uko kwenye bonde, uko kwenye bonde la wewe ni mifupa. Sasa huwezi kuwa kitu mpaka ulisikie hili neno la unabii juu yako, ili nyama ziumbike. Wewe ni mifupa mikavu. Usitafute usahihi ukiwa wewe ni mifupa. Usitafute usahihi ukiwa bado sijatabiri mishipa ingie. Sasa unavyosikia hili neno na kuliamini na kulifuata, ndivyo unaumbika upya. Lakini ukiwa na hali hiyo huwezi kugeuka. Huwezi. Kwa sababu muda umekwisha kupita mwingi mliopaswa kuwa walimu. Lakini bado nachelewa kusema hivi. Yaani ni kama ndio leo naanza kuhubiri injili ya uamsho. Maana hata hivyo injili bado sijaanza kuihubiri. Na natengeneza watu watakao kuwa pamoja na mimi. Maana mpaka Yesu anapaa alikuwa hajahubiri injili.
Alisema nilikuwa natafuta watu wa kuwa pamoja na mimi.
Yes.
Alipopata 12 akisema naenda kuwaletea Roho wa Mungu, niondoke ili mwanze kazi, ndipo muwe mashahidi wangu. Hamwezi kuwa mashahidi bila kuwa na roho wake. Sasa leo watu wanataka wawe mashahidi wa Mwalimu Tengwa katika injili ya uamsho, eti kabla hawajara roho ya Mungu, hamjamna roho wa uamsho, roho wa mabadiliko, bado mnaenzi maisha yenu. Mnafikiri kwamba tutaenda kwenye huduma ya uamsho tukiwa tumejiedit. Yaani unajidaisha, unajieditisha. Haiwezekani, never ever ever never. Kwa hiyo nimalizie, niweke point kwa kusema hivi. Ungelijua kwa karama ya Mungu, ni nani akuambiaye nikupe maji ya uzima unywe, usingemwambia yeye kwamba wewe unayo maji. Laiti ungelijua karama ya Mungu. Yule mwanamke hakujua kwamba amekaa na Yesu pale, kama ambavyo ninyi hamjui kwamba Yesu yuko pamoja na ninyi duniani, amekuja kuwapa maji ya uzima. Ninyi mna visima vya kale vya Yakobo, ndivyo vinavyowasumbua, vimezindikwa, mna maisha ya ukale. Sasa mnataka kutoa maji ya wape uhai, wakati ni maji ambayo ni chakavu, yana sumu. Dunia hii imeshatemewa mate na joka. Joka limetemea ofisi zote za serikali, pwa sumu. Limetemea makampuni yote ya sumu, wewe unataka ukae mtumwa wake. Limetemea ardhi yote, limetemea kila kitu. Bwana anakuja anasema, ingeliwafahamu toke katika dunia hii, lakini kwa sababu bado ndugu zenu wamo, hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Na mimi naenda kuandalia makao ambayo joka halijatemea sumu. Chakula na chakula kimetemewa sumu na joka. Eva hakujua kwamba lile tunda joka ameshalitemea sumu ya udanganyifu yenye hila. Alipokula akashangaa yuko uchi. Kwa hiyo ninakosa lugha iliyonyooka kwa sababu lugha zenu mna za duniani hizi zimepinda. Natamani niongee lugha ya mbinguni ili mpate kunielewa, lakini hamwezi kunielewa, maana nyinyi baba yenu Ibilisi na tayari mmeshazaliwa na yeye, hamwezi kugeuzwa mkawa watoto wa Mungu, maana nyinyi mmezaliwa na majoka. Na Yesu akasema kizazi hiki hakitapita, hakitapita. Sasa mwenye kujua karama ya Mungu ajiponye mwenyewe. Kimbia ujiponye mwenyewe nafsi yako. Ni kujiponya peke yako. Hali ni mbaya mno, na siku utakapotupwa jehanamu utakumbuka haya maneno, utayakumbuka. Sasa hivi huwezi kujua anachoongea, huwezi kujua. Na utawezaje kama tu maisha yako hayajaanza kuonyeshwa upinzani wa waziwazi kwa mpinga Kristo, bali yanafanyika kwa siri. Je, siku itakapotolewa amri hakuna kuuza na kununua, wewe utaweza kumudu? Ikiwa tu hali hii inakushinda, hali tu inakushinda, hii hali ya kawaida inakushinda, ni mbinafsi, ni mtu mwenye choyo, mtu mwenye kujihesabia haki, mwenye maneno ya kujipendekeza, bado hujabomolewa. Na nakwambia hivi, mpaka utakapofika siku utakapopiga kelele wai, yani mpaka utakapopiga yowe barabarani ndipo wokovu wako utakapotokea. Yani mpaka uinjili ikupige upasuke vipande saba, halafu upige yowe ukiwa unabinuka binuka barabarani mchana kwa upe ukiwa uchi, ndipo utaielewa injili hii. Hivi hivi huwezi, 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 huwezi. Ungelijua thamani ya Yesu na ubora wa uungu wake na uwezo wake, usingefanya umzaa na ukafanya mchezo. Tangu lini muombaji na nabii wa Mungu anakuambia tuambie mkoa gani umefika? Nabii wa Mungu anajua tu sasa hivi umeingia wapi, kwa sababu anakaa pamoja na Mungu, yuko kwenye kao na wewe. Roho yake. Elisha akamwambia wale manabii, nyamazeni najua. Nyamazeni najua. Leo waombaji wanataka ratiba ya Mwalimu Tengwa, utaipataje? Unanifanisha mimi na Mwakasege? Alikwambia mimi ni Mwakasege nani? Unanifanisha mimi na mchungaji wako? Unanipa ratiba? Sikiliza, mimi ni nabii wa Bwana ambaye sio unabii wangu, sio wa baba yako. Ni nabii nayekaa vikao na Mungu kukuambia mambo yajayo na yatakayotokea baadaye. Kwa hiyo kama wewe unakuwa upande wangu, lazima Mungu akupe roho yangu. Mungu akupe roho yangu, utajua tu kwa roho. Utajua kwa roho kuteka mateka, teka mateka. Kwani hujui kama tunaenda mikoa ya Tanzania yote? Weka wakfu mikoa yote. Nabii wa Bwana anajua sasa hivi mwalimu ameingia Njombe, sasa hivi ameingia Iringa. Anajua tu. Maana roho yake iko pamoja na huyo. Maana Elisha walipoulizwa manabii, unajua kuwa bwana wako anaondolewa leo? Akasema nyamazeni najua. Nyamazeni najua. Sasa watu ni giza ndani, giza. Wanatembea kwa taswira ya nje. Unajifanya una kaelimu ka kishamba kishamba. Kisa una kamshahara ka milioni 3.
Alafu mimi mwana, unajua waombaji. Waombaji ukiona wao unaweza kukaa nao. Wewe unaweza kukaa na waombaji ukasema wewe ni muombaji. Ukiona waombaji utaweza wewe? Utaweza kumudu maisha yao? Watu waliojidhiri pangoni, watu waliopauka, ambao maisha haya si kitu kwao, hawana jambo lingine ile kumngoja Bwana. Sikiliza, bado hamjaisikia Injili. Bado tu mpo na mamizimu ya kwenu. Kama leo wanaojiita waombaji ndio wana magonjwa. Uniombee na madeni, nina matatizo. Bado unasema mambo ya kipumbavu namna hiyo. Wewe unasema mwanamke ametoka damu, aliyejua afanye nini kwenda kwa Yesu? Aliyejua anapaswa kufanya nini? Yesu akasema, sikiliza, nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele tele, uzima tele. Sasa wewe hata tele, hata robo huna. Nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
Yes.
Mbona wewe ni haba? Haba, haba kabisa, haba kabisa, haba kabisa. Wengine wanataja waume zao, wengine wanataja kazi zao. Unamwambia juu ya kusupport injili hii na kupeleka kazi ya Mungu, anataja msimu wa mwezi wa kupeleka watoto shule. Unataka uende na kazi na utumishi, unaweza? Wewe unaujua utumishi? Unaujua? Wewe utumishi unaujua? Kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali na madhabahu hii. Hii ni madhabahu ya moto. Kaa nayo mbali. Kaa nayo mbali. Hii ni madhabahu ya moto, moto. Na nimekwisha kutupa moto duniani. Na ikiwa umekwisha kuwashwa, nini tena nitakalo? Nimekuja kumfitini mtu na babaye. Ile Mathayo 10:38. Nimekuja kumfitini mtu na babaye, mkwe na mkwewe mtu. Na katika nyumba moja watakuwa watu watatu wamefarakana, hakuna ushirikiano. Huyo ndio Yesu. Sikiliza, Yesu huwezi kumla huku starehe. Unafikiri utamla kirahisi? Hey. Yeye alinyweshwa siki na sifongo alipokuwa msalabani. Wakamletea siki na sifongo na akatuambia sisi, sikiliza, utapewa mara 100 pamoja na udhia. Ikiwa mimi nimekinywa kikombe na ninyi mtakinywea tu, mtakinywea. Niombeni barikiwe. Siki na sifongo alipewa msalabani, akanywa nyongo. Nani anaweza kujua nyongo hapa? Jaribu hata nyongo ya mnyama kama unaweza kuinywa. Sasa Yesu alipewa siki, akasema naona kiu, naona kiu. Wakamletea siki na sifongo. Anaukabili msalaba kwa ajili ya wewe na uzima, kisha wewe nao tele. Sikiliza, maandiko yanasema hivi, na kusaidia tu kwa sababu wewe umeasi sana. Na hata hivi ninavyokuona ni kama tu hujaasi, kwa sababu umezaliwa katika nchi ya waasi. Na baba zako na bibi zako walitambika, ndio ukawa hivyo. Wengine mmezaliwa kwa waganga, mlipewa, wazazi wako walikula vyakula vya waganga, wakala nyama zilizotolewa misukule, ndio ukazaliwa wewe. Najua kuzaliwa kwako, siku ya kuzaliwa kwako kitovu chako hakijakatwa. Ulizaliwa katika hali ya uchawi na ushirikina. Ndio maana maombi yako kila siku ni kuhangaikia wachawi. Kila siku ni kuhangaikia, unalogwa, unalala kijijini kwa bibi yako. Kwa nini? Ulizaliwa katika uchawi. Sasa injili hii inakutaka hivi, ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia, na kila ajaye kwake katika huo ufalme hujiingiza kwa nguvu. Sikiliza, hujiingiza kwa nguvu, mpaka ujiingize kwa nguvu ufalme wa Mungu, mpaka ujikatae wewe, usiwe kitu, bado unaishi. Wewe unajiita ni Mwisraeli. Hebu soma Ezekieli 16 kama wewe ni Mwisraeli, mstari wa kwanza. Hebu soma Alfa kwa niaba ya hawa wanaotufuatilia na wale walioko mbali. Unajisema wewe ni Mwisraeli, eti wewe ni mlokole. Angalia asili yako. Soma Alfa.
Sema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, Ndio.
Useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio. Asili yako na kuzaliwa kwako ni kutoka kwenye uganga. Umetokana na Wakerewe wewe, umetokana na Wahaya, wewe umetokana na Wasukuma, umetokana na Wachaga, walienda kutambika ili uzaliwe. Mama yako alikuwa ni mgumba, akaenda kumfuata mganga, akalala naye mganga, ndio ukazaliwa wewe.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, kiliunganika na wachawi na waganga na wachawi na mizimu.
Wala ukuoshwa kwa maji usafishwe ukatiwa chumvi
Wala ukuoshwa na maji yalitoka kwenye ubavu wa Yesu hata kidogo,
hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa.
wala ukutiwa katika nguo kabisa. Nguo anamaanisha utukufu. Wala ukusikia injili ya wokovu,
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo haya ya kukuhurumia.
wala hakuna jicho lilokuhurumia ili kukutendea moja ya mambo hayo,
Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa.
lakini ulitupwa nje. Ndiyo, yes, nafsi yako ilikataliwa, ulichukiwa.
Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako,
Nami nilipopita karibu nawe, anaposema nilipopita karibu nawe, maana yake neno lake ndiyo yeye amekuja, amepita karibu na wewe.
nalikuambia,
Na nikakwambia unagalagala kwenye matope yako, kwenye damu yako, unagagaa kwenye damu yako, yaani kwenye malimwengu yaliyooza yaliyotoka kwa mama yako. Nikakwambia
ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
ujapokuwa katika damu yako, nikakwambia uwe hai.
Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Na naam, ujapokuwa katika damu yako, akasisitiza mara pili, uwe hai.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa mno, ukapata kuwa mzuri mno.
Nikakufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi. Ndiyo, yes,
Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
sawa, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Basi nilipopita karibu nawe, nikakutazama tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo.
Basi nilipopita karibu nawe, ulikuwa wakati wa upendo.
Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam nilikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
Ndiyo, ndiyo. Basi ishia hapo. Nikafanya agano nawe, nikasema wewe ni wangu. Sasa angalia kitu kilichojificha hapo ndani, kitu kilichojificha. Wakati Yesu anakwenda msalabani, alikuwa amekuhurumia namna hiyo. Hakuna maombi uliyoomba ili Yesu aje, hakuna gharama, hakuna fomu uliyojaza ili Yesu aje azaliwe, ili wewe utokane na hayo. Lakini ukamfanya Yesu kuwa mteja wako. Yesu alipokwisha kufa msalabani, ukamfanya kuwa mteja. Kwa hiyo kila leo unapeleka biashara ya uteja kwa Yesu. Yaani unakwenda kwa Yesu kana kwamba leo likikusibu hili, yaani humtaki Yesu ila unataka vya kwake. Likikusibu hili unasema nipe hicho. Likitokea lingine, nimeumwa na nyoka, nisaidie hapa. Ndio maisha ambayo ulio nayo. Sasa haya maisha ulio nayo hayawezi kukusaidia kwa sababu Mungu Yesu alimtuma Yesu kuja kufanya agano na wewe. Sasa ukishaingia kwenye agano la urithi wake, agano la utumishi wake, agano la damu yake, agano la msalaba, ukishaingia kwenye hili agano unakuwa salama totally, unakuwa salama 100%. Sasa wewe hautafuti usalama kwa sababu hauitaki sauti yake, hautaki maneno yake, kwa sababu sharti unapokuja kwake usije na ulimwengu wa kale. Ndio maana akamwambia yule baba, unataka kunifuata kauze vyote ulivyo navyo kisha njoo. Ndio maana alimwambia yule mwanamke, si vyema kuwapa mbwa chakula cha watoto. Ndio maana alimwambia Zakayo, hakika leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Ni maneno yaliyo tofauti, ukiyaona utaona kabisa utofauti wake. Sasa sura hii ni mpaka utakapokubali kufanya naye agano. Usiseme mimi ni wa ukoo fulani, nimeungwa na maisha yangu, mimi nimeolewa, mimi nina mume, mimi siwezi kumtumikia Mungu maana mimi nimeajiriwa, mimi ni mfanyabiashara nitafilisika, nikimtumikia Mungu na nikitoa sadaka kwa ajili yake nitaishi. Yaani hayo yote hufai katika ufalme. Yaani ukiwa na hiyo hali hufai, maana hayo ndio kugaagaa katika damu. Yaani hayo maneno yako ndio damu yako, kujitetea kwako, hiyo hadhi unayoona wewe ni hadhi, ndio damu yako unayogaagaa nayo. Utasaidikaje kama una neno la kusema na hawa watu? Maana muda umeisha. Muda waliopaswa kuwa walimu bado ni watoto. Danieli wangekuwa watoto wa Mungu, ni watoto wa majoka. Sijui unawezaje kukibadilisha kizazi cha nyoka kikaisikia injili ya wana, sijui. Unawezaje? Unawezaje? Mimi sijui.
Na msimu huu nilikwambia jana mtumishi wa Mungu Alfa kwamba sitafanya kikao na wanadamu, sitakuwa na kikao na wanadamu, kwa sababu ikiwa muda tuliopewa kuihubiri Injili umekuwa mchache namna hii, na kazi zilizoko mbele ya madhabahu hii ni nyingi, na bado tunahangaika na timu ya ndani inayojiita iko ndani, yani inayojiita iko ndani, bado inakupotezea muda. Je, walioko nje wataponaje ikiwa walioko ndani tu ni shida? Walioko nje watapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Utawezaje? Hebu tu kuonyesha sasa, mpaka watu watakapofikia hatua ambayo watoke nje ya ufahamu wao, yani ukaishi nje ya ufahamu wako.
Ufahamu wako.
Ukiweza kuishi nje ya ufahamu wako, ndipo utakapofanikiwa.
Sawa. Kitu ambacho waligoma kutoka jana, walikataa kutoka jana. Maana ufahamu wako ndio unaokutambulisha wewe ni nani.
Wewe ni nani?
Sasa ukiukataa ufahamu wako, maana hata wewe mwenyewe unakuwa hujijui. Yaani wewe unajielewa kwa sababu akili yako imekuelewesha. Lakini utakapokubali kuuacha ufahamu wako, maanake wewe utasema hivi, mimi ni lile neno la Mungu, ndo mimi. Yaani lile neno ndo mimi mwenyewe.
Chukua simu weka huko.
Kwa sababu neno haliolewi, neno haliowi, neno haliajiriwi. Sasa unaposema nimeolewa, maanake ni kwa sababu wewe ni mpumbavu. Kwa sababu wewe ni neno. Sasa unaolewaje? Kwa sababu neno linapokuwa kwenye mwili wako, ule mwili wako ndo unakuwa umeolewa, na wenyewe pia haujaolewa. Sema tu kwamba umeamua tu kusema hivyo kwa sababu unatafuta kukimbia. Sasa unatafuta pa kukimbilia ni wapi ili nisifanye mapenzi ya Mungu, ngoja nijifiche kwenye ndoa. Kwa sababu Mungu hajawahi kugombana wazinzi toka awepo. Mungu hajawahi kugombana waongo. Mungu hajawahi kugombana majambazi. Siku zote Mungu anagombana watu ambao wanaishi maisha yao, yaani yale maisha. Yaani Mungu anapiganaga na maisha yaliyoko ndani ya watu, kwa sababu Mungu ni huyu. Hakuna mtu aweze kutumikia mabwana wawili. Alafu ni bwana yupi? Mungu anaona hivi kwa bwana yupi? Mali. Hakuna mtu aweze hakuna mtu awezaye
Kuwatumikia mabwana wawili.
kutumikia mabwana wawili. Manake Mungu na mali. Kwa hiyo mali ndo ajira yako hiyo, hiyo ndo mali, huyo ndo adui wa Mungu, ajira ulionayo. Mali ni hiyo ndoa yako ambayo kwayo umefanikiwa, kwayo umenunuliwa nyumba, kwayo umenunuliwa gari, hiyo ndoa yako. Hiyo mali ndo adui wa Mungu. Sasa as long as kuanzia asubuhi mpaka jioni unatafuta hela, maanake unamtafuta adui wa Mungu toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo utakapokuwa umeokoka, maanake umeacha bwana mmoja wapo. Yaani kuokoka maanake umeacha bwana mmoja wapo. Sasa ukimwacha bwana mmoja wapo, aidha umeacha mali ili uokolewe. Sasa kuokoka ni kumchagua bwana mmoja ambaye ni Mungu. Sasa ukishakuwa kwa Mungu, usiwe kwa Mungu na yule bwana mwingine usijinai huku. Sasa mbona unakuja na mabwana wote? Unakuja kwenye wokovu na ajira. Unakuja kwenye wokovu na ndoa yako. Unakuja kwenye wokovu na maisha yako. Kwa hiyo tunapotaka kukutuma wewe unasema mume wangu atanichukuliaje? Unapoagizwa bosi wangu wa kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa mimi nilikuwa nimeajiriwa. Muulize bosi wangu kama yuko wapi, yuko wapi. Kwa sababu bosi asingeniruhusu kuwa hapa muda wa kazi, asingeniruhusu kuwa hapa muda wa kazi. Sasa ni mpaka wewe uwe tayari kulitii neno, hata kama lile neno litaathiri kibali ulichonacho kwa bosi wako. Umepewa maagizo, unajua kabisa ya maagizo mume wangu atayakataa. Ni mpaka uwe na uwezo wa kuyakubali bila kujali mume wako ataamua nini.
Labda mtumishi hapo
Sawa.
umenigusa kidogo.
Okay.
Niseme neno hapo kwamba hiyo lugha unayoongea ni ngumu sana.
Sawa, sawa, sawa.
Hao jamaa hawapo.
Hawapo.
Yaani unaoongea nao hawapo. Ni mpaka kuwakataa.
Yaani hayo maneno unayoongea nayo hiyo lugha watakuwa tu maadui zako. Kwa hiyo ili wasiwe maadui zako na maadui zangu, wapeleke kuwa maadui wa maisha yao, ili wasije wakalihalifu agano. Kwa nini? Yesu akasema maneno yangu mimi nayaongea, ninyi mmejaliwa kujua siri za baba yenu. Hawa hawakujaliwa, wakisikia hawaelewi. Umeelewa? Ni si hata kama wafanyaje wasije wakafahamu, nikaongoka, wakaongoka nikawaponya.
Ukawaponya.
Kwa hiyo yamefichwa, ndio maana naongea nao kwa mifano. Hasa hayo maneno naongea wewe ni mifano
Okay.
ili wasielewe. Na mimi nataka wasielewe hivyo hivyo. Kwa sababu mimi acha niongee magumu kuliko hayo.
Sawa, sawa.
Yaani nakuongezea kwamba nakupa 100% na mimi naongeza hapo tena 100 zingine ziwe 200.
Nyingine
Kama ni 500 mimi naongeza 500 ziwe 1000.
ziwe 1000.
Iko hivi.
Sawa.
Mtumishi hataki akwambii uache kazi, wala akwambii usiwe na mume wala usiwe na mke. Ila lugha hii ni ngumu sana, ni ngumu mno. Huwezi kuielewa mpaka uzaliwe mara ya pili. Ni sawasawa na mtoto aliyezaliwa Usukumani, alafu uende uanze kuongea wewe Kidengereko. Alafu unamwambia kwa Kidengereko nipe maji ya kunywa. Mtoto wa miaka 5 10 wa Kidengere wa Kisukuma hawezi kukuelewa. Ukiongea kwa Kinyakyusa, nipe maji, ndio lugha tunazoziongea sisi. Lugha sasa.
Sawa.
Labda nikusaidie kwa sababu ndani yenu pia unajua mmechanganyikana. Unajua hata Mungu alipotaka kuwachukua Waisraeli aliokuta wameshavazana na Wamisri. Yaani mbegu zao zimechanganyikana. Ndio maana maandiko yanasema likatoka jeshi la Mungu kubwa sana na wakaondoka watu 600,000 siku ile, na jeshi kubwa lililochangamana nao. Maana hilo jeshi halina kabila. Ni Waisraeli, Wayahudi na Wamisri wameshazaana, wameingiana. Kwa hiyo ndio ile kwenda manunguniko ya kuasi hayo mamtu. Sasa wewe una mbegu nyingi. Angalia, yani wewe kinachokufanya usielewe hii lugha, wewe ni mwana wa Mungu, lakini sehemu kubwa umeshavurugwa. Umevurugwa na Wanyampala waliokutumikisha utumwani. Ngoja nikuonyeshe Wanyampala.
Okay.
Wakati Esther anaenda kuolewa kwa mfalme Ahasuero, alijua ameenda kwenye ndoa, kama ambavyo wewe unaona siwezi kumkwaza mume wangu. Unajua mume wangu ameniamini sana. Unajua mke wangu ndio kila kitu kwangu, bila yeye mama kusema mimi siwezi kufanya lolote. Yaani unafikiri kwamba Mungu naye ana ajenda za kishenzi kama hizo. Sasa Esther alipofika kwa mfalme Ahasuero akajua hivi, mimi ni yatima, sasa nimelamba dume, nimelamba jike. Yaani unajua Esther alikuwa ni yatima. Alikuwa ni yatima. Sasa kupitia ule uyatima baba yake alifariki, mama yake alifariki. Kwa hiyo Mordekai mjomba wake akamchukua akaishi naye kwake. Wakati wanakuja kuhusuliwa Wayahudi kupelekwa utumwani, Mordekai naye akabebwa na mpwa wake. Wakaenda wakapelekwa Shushani ngomeni, watumwa wote walikuwa wanaishi huko. Kwa hiyo walikuwa utumwani. Sasa kule ikatokea mke aliyekuwa mke wa mfalme Ahasuero akakorofisha. Aliyempelekea kukorofisha ni Mungu, ila yeye hakujua kama ni Mungu kampelekea kukorofisha.
Okay.
Ndipo ikatangazwa mbiu ili Esther apate kuolewa. Esther katika ile mbiu, kwa ufupi tu, ukiingia kitabu cha Esther utakisoma. Kwa ufupi, Esther akapata kibali cha kuolewa, akawashinda wengine wote.
Wote.
Alipoolewa akaanza kujipamba. Wakati mwanzo, wakati wanafanya kampeni ya kuolewa hakujipambaga. Alipoolewa tu akaenda kwenye dressing table. Kama ambavyo wewe wakati mume wako anakuoa haukuwa hivyo, ila tu ulipoolewa ukaanza kuwa hivyo. Sasa Mordekai akampelekea barua ya hatari kwamba Wayahudi wa karibu na kuuawa na kupotea kabisa na kuangamizwa, hata mbegu yao isiwepo. Na mpango uliojulikana kwa siri ni huu. Kama ambavyo leo Freemason wamekuja na mpango na mpinga Kristo kuwakamata wana wa Mungu, ambapo Yesu ameshatoa tahadhari katika dhiki hizo, yamkini hata wateule kama zisingefupizwa wateule wasingeliokolewa.
Sawa. Wasingeokolewa.
Kwa hiyo sasa leo Ufalme unaotaka kuangamiza wana wa Mungu ambao ni Wayahudi, ambao ni kanisa la leo, ni mpinga Kristo, ambapo mawakala wake ni Freemason na Illuminati, na wana mabalozi wao ambao ni maaskofu na wachungaji, yaani madhehebu na madini.
Pinga Kristo. Sawa.
Hayo ndio, au ndio mawakala, mabalozi wa kukusajili wewe, unasajiliwa. Ndio maana ibada zako zote ni mahitaji yako. Yaani wewe ibada zako zote ni shida ulizonazo, ndio ibada zako. Hata ukifunga na kuomba unafungia shida. Amfungi siku hii ya leo ili kusikiliza sauti zenu juu kwa Mungu.
Sauti zenu juu kwa Mungu.
Mnafunga ili kushindana kujenga nyumba. Mnafunga ili kushindana kupata kazi na kuajiriwa. Unafunga ili adui yako apigwe upate cheo kikubwa. Yaani unaona shida yako hiyo. Wakati wakina Danieli walipewa cheo kwa kushinda miungu iliyokuwa imeinuka juu ya Mungu waliokuwa wanamwabudu, ndipo wakawa wakubwa. Hawakuwa wakubwa kwa sababu walifunga ili adui zao wapigwe ili wao wawe wakubwa. Unaona kosa yako wewe ulivyo na tofauti na sisi tulivyo tofauti na wewe, na kuonyesha tu kidogo. Sasa Esther na yeye akatangaziwa kama ambavyo kanisa la leo limetangaziwa kuuawa. Maana yake tumepita kwenye redio nyingi, kila redio unaambiwa hii imechukuliwa na hii imechukuliwa na mhubiri fulani. Yaani redio zote zimekamatwa, zote na mfumo, zote zimekamatwa na Freemason. Kwa hiyo tunapowaambia mpate kuelewa. Sasa tunaposema wana wa Mungu mlioko Shushani ngomeni, fungeni na kuomba kwa ajili ya Mwalimu Tengwa na timu alionayo, na myabebe maudhui ya kazi yake, na mlibebe kusudi la Mungu, alafu mimi niende kinyume cha sheria ili nipate kuipindua mifumo ya duniani. Ninyi mnaniletea mifumo tena ya kisheria ambayo ninyi eti ni waombaji, mnanisimamishia tena mimi mifumo yenu. Yaani mnaniletea tena mifumo yenu. Unajua mimi nimeajiriwa, unajua mimi nimeolewa. Ndio mtumishi anasema sasa, ndio anakuambia, ndio anakupa lugha sasa.
Sawa.
Sasa tukiwa tunataka kupindua ulimwengu kwa injili ya uamsho, usilete sababu ya mme, ya mke, ya kazi, ya watoto, kwa sababu wale waliofunga kwa ajili ya Esther, Esther akasema basi kama ni hivi, kama kuuawa ni uawe.
Okay. Okay.
Lakini mwanzoni angalia Esther alichojibu. Alisema hivi, siwezi kuingia kwa mfalme maana sijaitwa sasa yapata miezi miwili, sijui mitatu, sijui mingapi, sijaitwa kwa mfalme. Na imewekwa sheria kwamba anayetaka kumwona mfalme, kama mfalme asipomnyeshea fimbo ya dhahabu, kipango upango unamwangukia. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda. Mordekai alipopata habari akamwambia, sikiza Esther, wewe ulifikiri umeenda kuolewa. Ni nani ajuaye kwamba wewe ukujia ufalme katika nyakati kama hizi ili upate kuokoa Wayahudi? Umepewa huyo mume ili injili ya uamsho iende. Umepewa huyo mke ili injili ya uamsho ihubiriwe, ili tupindue mfumo wa Freemason na Illuminati na kumzuia Freemason nani mpinga Kristo asichukue wana wa Mungu.
Asichukue wana wa Mungu.
Kwa hiyo umepewa hiyo kazi ili utoe sadaka, sio uache kazi, sio mwache mke wala mme.
Sawa.
Sikiliza sasa, ndio maana ya mtumishi alichokuwa na kueleza. Yeye ni nabii, mimi ni mwalimu. Sasa nakufafanulia kiualimu ili upate kunielewa kwamba tumia hiyo nafasi ya kuwa mke wa Ahasuero kupindua barua ambazo Hamani ameziandika.
Sawa sawa.
Usikae kujipamba dressing table wala usile manono. Ni wakati wa maombolezo, maana Wayahudi wametangazwa kuuawa. Kanisa la Mungu halionekani. Yesu analilia kanisa lake. Ukiniletea sababu ya mume, mke na duka na maisha yako na magari, unaharibu injili.
Yes.
Unafanya Wayahudi wauawe, kanisa la Mungu linauawa, vijana wanauawa, taifa linauawa la Mungu, watoto wanauawa. Wewe usiposimama wakati kama huu, mimi nakwambia hivi, utaangamia wewe na mlango wa baba yako.
Yes.
Yaani kama baba yako na mama yako walivyokufa, na wewe utakufa kwa upanga hivyo hivyo.
Yes.
Lakini Mungu anaweza kuwaokoa Wayahudi kwa njia nyingine. Kwa hiyo usijiseme kwamba wewe mimi nikuagiza jambo, usiniletee utetezi wa jambo lolote. Linda Mose Karabosa Molengad. Sikiliza, Esther akamwambia, basi nimeelewa Mordekai, fungeni kwa ajili yangu, mimi nitaenda kinyume. Sikiliza, sio mfunge kwa ajili ya wale, yaani nyinyi unajua ukiingia kwenye grupu la Sayuni mlima wa Mungu ni vichekesho. Nikisema ni vichekesho, yani watu wamekaa Kibon Town, wanataka ratiba ya mwalimu kwa nje, alafu hawalibebi kusudi kwa ndani, kwa sababu Yesu amejimultiply kwa wote, kwamba wewe beba msimu huu, Ukiubeba huu msimu ndio unaubeba msimu wa Esther. Ukibeba msimu huu ndio umembeba Tengwa. Tengwa anapofika kwenye kiti cha Ahasuero, anapoenda kubadilisha majira na nyakati na mauti iliyotangazwa, wewe unakuwa nyuma yake, si kwa sababu Esther amekwambia ratiba ya kalamu, sio kwa sababu Esther amekwambia tena nitasimama mara ya pili, bali kwa sababu umejua unataka ukombozi. Sasa tekniki yoyote italeta ukombozi. Kwa hiyo Roho akikuelekeza kwamba kama mtumishi alivyotoa utangulizi pale mwanzoni kwamba kumbe ukiwa kwenye mkoa wako wewe ni ambassador, unakuwa Tengwa kwenye huo mkoa. Kwa hiyo wewe unaandaa shukrani za kumshukuru Mungu kama mbeba maono wa huo mkoa, kuinadi injili niliyopewa na mabadiliko ya msimu huu, kuyatangazia uwezo na nguvu.
Yes.
Ndio maana utaona baada ya Esther na Hamani, Esther kumua na Hamani kwa mashtaka aliyokuwa amemchongea, baada ya Esther kupata kibali kwa mfalme na kwamba hata nusu ya ufalme utapewa, sema shida yako. Akasema shida yangu ni wewe kujua kwenye kalamu. Hamani akaingia kwenye 18 za Esther, akaangamizwa kwenye mti aliochonga mwenyewe. Sikiliza, kwenye nyumba za Wayahudi, kila nyumba ya Wayahudi kulikuwa na sherehe ya kumtukuza Mungu katika nyumba ya kila Myahudi. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Wayahudi wote walikuwa na ajenda moja tu. Maana upanga ulipokuwa umesimama hawakwenda kazini. Upanga uliposimama hawakwenda mashambani kulima wala machungani, maana hata ukilima mauti inakuja. Utalima itakusaidia nini? Ndio mtumishi akasema hivi, unapomkumbatia mmeo au mkeo haitakusaidia, maana upanga umetangazwa. Sasa maana yake ni kwamba ni jambo ambalo limeinterfere, kwamba injili ya uamsho imeinterfere maisha yako, imekuja kuharibu mfumo unao entertain wewe, kwamba hata kama usipo entertain injili hii au usipojiungama nayo, kufa utakufa tu.
Yes. Imetavia maisha yako. Utakufa tu.
Hata kama ukisema mimi na mume wangu au na mke wangu, utakufa tu. Na mimi nataka kuambia watu ambao mmesikia injili hii, msipolisikia hili neno, na watangazia na waambia hivi, haya asema Bwana, sikia na watamkia kwamba hivi mabaya yako nyuma yenu, yani mtashuhudia.
Utakufa tu.
Yeyote ambaye anasikia injili na yuko upande wa Bwana, aidha kinafiki au kweli kweli, uwe kinafiki au kwa kujipendekeza au uwe kweli kweli. Sikiliza, usipoingia kwenye utumishi huu indeed, maisha yako hayatakaa salama. Mimi nimesema, kinywa cha Bwana kimenena haya, hautakuwa salama wewe na watoto wako. Aidha uje kinafiki au uje kwa kujipendekeza katika utumishi huu, au kwa kuwepo geresha, kwa njia yote uliopo. Usipoingia indeed, sio kwa Kiswahili nisemeje, kweli kweli,
Kweli kweli kwa moyo wako wote.
kwa moyo wako wote, usipojitupia kwa moyo wako wote. Sikiliza, tumekwisha kutangaza vita na mkuu wa anga na madhabahu zote.
Yes.
Sasa na wewe pia, na wewe uko kwenye cheni hiyo. Sasa ingia lobolobo, wewe ni vuguvugu, ingia vuguvugu sasa uone kama mkuu wa anga hajakufyagia. Ndio mimi nakwambia, ingia vuguvugu uone. Wewe kejeli tu injili, jifanye ni mwana maombi alafu uko upande wa Bwana. Jifanye unaendekeza shida zako na magonjwa na madeni. Mnanipigia simu na madeni. Sasa mimi madeni yakusaidia nini? Kopa kwa ajili ya injili uone kama Mungu atakuacha. Sasa na madeni, na madeni. Sasa madeni mimi niyafanyeje? Niombee roho ya madeni itoke. Itapike hiyo roho, itapike tu ikatae. Kuanzia leo sikope kwa ajili ya familia, nakopa kwa ajili ya injili. Basi madeni yako inafutwa. Fanya hivyo nao utaishi. Nina mizimu ya ukoo na unasikia uchawi. Kataa tu, maana Yesu amekwisha kufa kwa ajili ya wote. Kwa hiyo kila atakaye kuingia kwenye ufalme ajiingize kwa nguvu. Jiingize kwa nguvu tu. Usi unanielewa?
Hapo nakuelewa vizuri sana.
Hawa watu hawa.
Nakuelewa vizuri sana.
Yaani tatizo lenu hamumjui, hamujui ufalme tulionao una nguvu kiasi gani.